Nimemfuata yule mfanyakazi mwenzio, yuko wapi?
Fanya kazi mwenzangu nani?
Maria.
Maria gani? Hebu nyosha maelezo mimi nikuelewe.
Maria ambaye nilichukua namba hapa siku ile hapa mbele yako.
Ndio nakuelewa blaza. Sasa ofisini kwangu na mapanga vipi? Sikia nikwambie, Maria ni mteja kama wateja wengine. Sawa kaka, mimi simfahamu. Alikuja na ameondoka.
Ili panga sio kwa ajili yako. Ili panga kwa ajili ya mwizi wangu Maria. Nimeenda naye baa. Tumefanya starehe zetu vizuri. Sawa, lakini kaifanya mtoto wa mjini. Akaniibia simu, akaniibia na fedha. Na akaniwekea madawa kwenye kinywaji. Sasa nige namba zake za simu.
Sina namba yake.
Una namba zake? Sasa one mistake one goal.
Shoga yangu vipi? Mbona mapanga?
Wewe nini sasa? Mengine yakupite ndugu yangu.
Madam Coco.
Yaani kama ulikuwa kwenye akili zangu.
Ah, vipi tena?
Yaani nilikuwa nakuwaza sasa hivi. Yule jamaa ametoka hapa sasa hivi.
Jamaa yupi?
Wewe sasa. Yule alomwibia
Hey.
kaja hapa kaongea, kasema asikukamate. Baby.
Kwanza mwenzangu, kazi yenyewe niloifanya ni hasara tupu. Mimi si nikaiba na mimi nimeibiwa.
Malia, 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 umeibiwaje sasa tena?
Kwa kuna wewe bwana, ajali kazini. Kwanza uso muda kulaumiana, tutaongea baadaye. Vipi, umeshajiandaa kwa ajili ya safari?
Yeah, mimi niko tayari.
Basi fanya tuondoke. Ha, kwa kaja nakwambia.
Okay, hebu fanya hivi. Kunja hivi mkono. Vipi lakini unasikia maumivu makali kama mwanzo?
Kwa sasa hivi maumivu nasikia kwa mbali sana, tofauti na mwanzo. Yaani najihisi nimepona kabisa yani.
Okay, usijali utakaa sawa tu. Yeah, lakini kumbuka kuwa unatumia dawa nilizokupatia za maumivu kwa muda mwafaka.
Asante. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Kiukweli nahisi wewe ni mkarimu sana. Sura yako, ukarimu wako vinaendana mno. Yaani mpaka najihisi umeanza kunivutia. Nakukaribisha nyumbani kwangu. Sikai mbali na maeneo haya. Kama utapata muda, natamani uje kunitembelea.
Da, ila huyu kaka ni mzuri. Anaonekana ni mtu mwenye hela zake. Huyu atanifaa kuongeza mtaji kwenye duka langu. Okay, nashukuru sana, nitakaribia.
Sasa kama tungebadilishana mawasiliano nadhani ingekuwa vizuri zaidi, ili utakapokuwa tayari kuja nyumbani tuweze kuwasiliana kiurahisi zaidi.
Okay, sawa.
Huyu mtoto anaonekana na hela huyo. Haiwezekani binti mdogo kama huyu anamiliki duka la aina hii. Anaonekana na mipango. Kama nikiwa naye, naamini sitokosa chochote kwake. Wacha nifanye jitihada za kumteka kiakili na kihisia, nahakikisha nakuwa naye.
Pia.
Asante sana, tutawasiliana basi.
Okay, usijali, kuwa na.
Kazi njema.
Aka samahani ndugu yangu. Mwana mwenzako na shida. Hapa lipo nauguliwa, mke wangu anaumwa kwa amelazwa hospitalini. Mtoto wangu anadaiwa hela ya ada na changamoto. Kuna mzigo wangu nauza ndugu yangu.
Mzigo gani?
Na simu hapa, simu yangu hii hapa. Ina siku 4 tu.
Kubwa kabisa, simu nzuri kabisa, GB 220. Na kila kitu kakangu.
Shilingi ngapi unayo?
Simu nauza laki mbili, laki mbili, lakini pala laki na nusu mimi fresh kakangu.
Basi simu ya mkononi 200,000.
Ah, ya mkono lakini kaka nimetumia siku 4 tu simu, sijatumia muda mrefu ndugu yangu, na mwenzako nina shida. Mke wangu anaumwa kweli kweli, nipe bana hela kidogo ndugu yangu.
Mimi hiyo sina ndugu yangu.
Brother, laki na nusu wako unasema huna simu nzuri kama hii.
Hela hiyo mimi sina.
Niambie una shilingi ngapi basi?
Brother, unapiga simu nzima?
Kaka mimi ndakudanganya, nilikuwa natumia mwenyewe, nilikuwa natumia mwenyewe, ukiangalia kuna WhatsApp yangu, Instagram, TikTok, mambo yote.
Sije kama mabonye.
Ah, brother, hii simu mpaka unaweza kushuti kila kitu, hata kushuti harusi na shuti kakaangu. Simu proper kabisa hiyo.
Sasa umesikia? Mimi 30,000.
Ah, brother, wewe simu nzuri kweli, simu laki na nusu nipe 30,000 bro. Usinifanyie hivyo ndugu yangu, mimi ndugu yako nina shida, mke wangu anaumwa, nauza kwa matatizo tu.
Mimi nitakuwa 50,000.
Basi nipe 50,000 lakini mwanangu unaniuma sana. Nipe 50,000, haina shida mwanangu.
Lakini siko fresh brother.
Ah, simu iko proper kabisa hii hapa.
Yeah.
Basi poa, ina noma. Sasa mwanangu msikia. Fanya siri sababu sijui hata mambo watu wengi. Au sio mwanangu? Haya poa.
Siko fresh.
Haya, one love mwanangu. One love.
Kaka, sikia bwana, wala sikuchanganya. Hicho kiwanja kiko pazuri, yaani kiko pazuri, kiko tambalale, hakina mabonde, hakina nini, yaani kiko vizuri kabisa. Alafu ni hela ndogo tu, sema ndo hivyo tu, yeye mwenyewe anazingua. Mimi sina kwambia sasa kitu tunachokielewa.
Alikanji.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo, nakupigia. Vipi?
Vipi ndugu yangu?
Fresh kaka, vipi?
Shwari ndugu yangu, mambo anasemaje?
Tupo kwenye harakati zetu, si unajua tena.
Kubali muda kwa mihangaiko yangu ndugu yangu hapa. Kuna boya mmoja nimekutana naye nimempiga. Nimempa hela bandia ikanigea simu.
Du du. 50,000 afu bandia.
Mzigo upo humu.
Hebu tuone. Au nikurudishie hela nini?
Iangalie unaweza
Rudishe.
Ina maana hiyo sabuni ndio imetoka humo? Shit.
Umempiga mwanangu. Umempiga, umepigwa.
Kuna mchezo umenichezea baada ya Alikanji nini? Basi leo leo. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili humo kuna simu kwenye bahasha. Nashangaa ndio wewe unatoa sabuni humo, sielewi.
Umempiga, umepigwa.
Oya, nikajua jamani nimemweza, nimempa hela mabonye 50,000 ya bandia. Mimi nikajua kanigea simu rafiki yangu na kweli simu kanionyesha kwa macho yangu nimeshuhudia. Halo.
Babu umepigwa, nenda kafue ndugu yangu. Michezo ya mjini hiyo baba. Mimi nakuona wewe mtoto wa mjini, mjanja, lakini kumbe kama hivi unapigwa kirahisi rahisi namna hii. Ah.
Da.
Ngoma draw.
Halo kule ngoma draw rafiki yangu.
Oya mwanangu kafue. Shika. Nenda kafue mwanangu.
Eh bwana, asante bwana.
Wewe bro vipi?
Vipi mbona sikuelewi?
Sasa unanipaje hela hii?
Kwani la gani?
Hapo unachukuliaje mwanangu? Tuseme hujui au ufanye makusudi wewe mwanangu wewe?
Aya.
Na una moja. Ina maana hiyo ndio tabia yako, si ndio eh?
Samahani mwanangu.
Ah, mmezoea tabia zenu nyinyi.
Bwana samahani ndugu yangu.
Kwa hiyo unachukulia boya, si ndio?
Ah, basi mwanangu, sorry.
Chukua hela yako afu sikiliza wewe.
Naomba change basi.
Change ya nini?
Babu nigie change basi, acha mambo yako bwana.
Nitakutia mwizi sasa hivi. Kwa hiyo ujinga hapo nikupitia chini unachukua mimi faya sana nini wewe? Nitakutia mwizi mwanangu kaucha, umesikia? Mwizi!
Ah, sikia bwana.
Wewe. Wewe. Wewe unachukua mimi kuja na gari wewe. Fala nini huyo?
Halo babu. Shikamoo. Hey, yani babu afadhali hata nimekupata, nimekutafuta. Haupatikani hewani. Nini shida? Ni sawa babu, mimi nina shida zangu, ndo maana nimekutafuta kuanzia asubuhi na kutafuta wewe babu yangu. Mambo huko yameharibika babu, mambo huko yameharibika.
Babu yangu, nimekutafuta sana leo, mambo yameharibika huku. Mambo yamevurugika babu. Kila tulichokifanya kimeenda tofauti. Mume wangu amejua kwamba nina mwanaume mwingine nje. Na hivi ninavyokuambia ametoka, lakini sijui akirudi itakuweje. Babu, naomba unisaidie. Babu, wewe ndo sasa hivi utakuwa umeshikilia ndoa yangu, na kuomba babu unisaidie. Babu, fanya chochote unachoweza kufanya, hata kumpumbaza asikumbuke chochote. Akiingia tu katika huu mlango, yaani akiuvusha tu huu mlango kuingia ndani, babu, nione tabasamu lake na sio hasira zake. Ndiyo babu, fanya vyovyote, kikubwa usimtoe uhai. Yaani kama unaweza kumpumbaza, kama unaweza kumfanya anipende zaidi ya vile ambavyo alivyokuwa ananipenda ni sawa, lakini kikubwa nachotaka ni kutetea ndoa yangu babu. Asante babu yangu, asante. Sasa babu, we nifanyie hivyo ambavyo unavyotaka kufanya, na mimi nikimaliza hapa nitakutumia hela ya ubani. Nitaituma yani haraka sana babu, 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 nakutegemea babu yangu, nisaidie, hali yangu iko tete sana. Asante babu, nitakushukuru sana babu yangu, asante.
Karibu. Miss Taina, karibu.
Asante. Ama kweli, kumbe mzani si. Ina maana Sam ndipo anapoishi hapa? Mbona muonekano wake na anapoishi ni tofauti? Au nimeingia mkenge? Nitapata pesa kweli hapa?
Mbona unashangaa sana?
Kwema. Sam, ina maana hapa ndo nyumbani kwako?
Hapana, hapa sio nyumbani kwangu. Haya ni mazingira ambayo anaishi mdogo wangu.
Sasa unapata wapi ujasiri wa kunileta kwa mdogo wako? Kwa nini usinipeleke kwako?
Unajua nyumbani kwangu leo mazingira hayako vizuri. Familia yangu leo imeweza kunitembelea nyumbani kwangu. Kwa hiyo kama ningekuchukua wewe nikaenda na wewe nyumbani kwangu, sidhani kama ingekuwa ni maadili mazuri. Na ndio maana nikaamua nije na wewe hapa kwa mdogo wangu ili tuweze kupata utulivu. Na mimi tutaenjoy vizuri tu. Jisikie huru. Jisikie uko nyumbani. Vipi mama?
Nahisi joto.
Joto tena?
Yeah.
Okay. Nipe dakika moja nakuja basi. Sawa.
Okay, sawa.
Ah, Mr. Sam.
J J J J J J kama J.
Vipi ndugu yangu? Karibu.
Da, wewe mtu wewe. Sio mchezo mwanangu. Nyama kama zote nini?
Niambie mwanangu.
Da, sio mchezo kaka.
Karibu.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Kwanza sasa hivi una nuru mwanangu.
Kwa nini?
Umependeza nini? Body imeongezeka.
Hujaacha tu mambo yako ndugu yangu.
Ai bwana, sio mchezo babu. Eh bwana, kila kunapokuwa majambo wewe nenda kwa J tu, mambo yako yote yananyooka.
Au sio?
Ndio maana baada ya kukwama nikajua nikija kwako mipango yangu yote itaenda vizuri.
Karibu ndugu yangu.
Sasa J, na kipengele mshikaji wangu. Yaani ninavyokuambia muda huu ito kwangu yupo shemeji yako amepoa, lakini joto linamsumbua kinoma. Nikasema ngoja nije kwa J, nataka unazime feni, uniazime na shuka hata mbili mshikaji wangu.
Sasa hapo ndugu yangu Sam, kuna kipengele hiko kimoja.
Kuhusu mazingira ya feni fresh, ila kuhusu mazingira ya mashuka sasa hapo nitakuwa kipengele. Na kuhusu mazingira ya feni pia itabidi unizingatie mwanangu, unilinde.
Kwa nilikuwa nataka nikulindeje?
Hata mkono mwanangu fresh.
5,000.
Kwa sababu gani unajua? Embe tu saizi ndani kuna nimepumzika. Na ndo nalitegemea feni hilo hilo mwanangu. Ndani kuna joto kinoma noma. Kwa sija kuona labda mazingira mshikaji mbona mimi mshikaji wake afu daitani kwamba nataka hela nini itakuwa sio kweli. Ila mazingira mimi nilinde tu mkono fresh kilo safi.
Haina noma mwanangu. So kesi, ngoja limalize hili jambo. Shika hii hapa.
Sawa. Isibuku ndugu yangu.
Yaani mwanangu mfukoni nibaki na buku hiyo hiyo. Zuia tamalizana nikirudisha feni.
Mwanangu wewe nawe unajua una lawama wewe.
Mwanangu ndugu yako tena.
Baridi. Mzigo huu hapa mwanangu, shika.
Siwezi kudhalilika wakati Jay yupo mjini hapa.
Kabisa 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 mwanangu. Mwanangu nipo kabisa.
Cheza kaka.
Mzigo huu hapa mwanangu. Kwa hiyo itakavyokuwa nini tutasomana.
Akiondoka tu mzushi mnakurudishia.
Baridi wewe usiwaze mwanangu, pamoja.
Haina noma.
Basi pamoja.
Ati pepe katundu ndwala kwa tata katundu kwa tatu ngulule katundu. Karibu binti zangu.
Mtaalam, asante sana. Kwanza kabla ya yote naomba nikushukuru. Yaani toka nimetoka hapa mambo yangu yamenyoka kama lula. Nikaona nisiwe mchoyo. Nikamleta huyu rafiki yangu na yeye ana matatizo yake kama ambavyo ulinifanyia mimi, naomba umsaidie na yeye, atajielezea mwenyewe.
Binti, nimekuona toka unakuja, una matatizo mengi sana, hupati mabwana, japo ni mzuri kama malkia, lakini unaonekana kama umesuswa. Kwenye saluni yako imekuwa kama jalala, wateja hawaji. Natambua shida zako zinakwenda kukwisha sasa hivi. Tiu tiu tiu, ubaba isile atweli ng'ombe inditu yake ni nyerusi yake. Tiu tiu tiu, ubaba isile atweli ng'ombe inditu yake ni nyerusi yake. Binti, naomba ongea na mizimu. Mizimu inakusikiliza. Naomba uongee matatizo yako yote, kila kitu, usiogope. Shika.
Mizimu, naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie kwenye biashara yangu. Watu wasio wanaenda saluni zingine zozote waje saluni kwangu tu. Wengine wapaone kama takataka. Wateja waje kwa wingi ili niweze kupata pesa za kutosha. Na pia nisaidie nipate bwana wa maana ili nibadilishe maisha yangu.
Mizimu imekwisha kukusikia binti, na sasa hivi unaenda kuwa mambo yako safi, mambo yako yanaenda kuwa safi, nyota yako inaenda kung'ara na kwenda kukupatia dawa. Pokea hii dawa. Hii dawa utakuwa unaogea kila siku asubuhi kabla ya kwenda kazini. Itafanya nyota yako ing'are kama ilivyokuwa mwanzo, na wateja watakuwa wengi, na pia utapata mabwana. Shika na mikono miwili. Mizimu itakasirika. Irudishe hiyo pochi. Mizimu itakasirika. Utaratibu wangu ni kwamba mtu atatoa sadaka pale atakapofanikiwa. Nenda, utakapofanikiwa utarudi.
Ati pepe katundu ndwala kwa tata katundu kwa tatu ngunule katundu kwa yobushale katundu kwa mwaka kwira katundu.
Oya Rasta,
Oh.
inakuwaje?
Nani tena huyo? Brother Sam huyo.
Niambie mzee.
Kama kawaida vipi basi?
Fresh, mambo vipi?
Freshi.
Naona umeshtuka, kuna na vitu vya feni nini? Ili feni nimelitoa mbali kinoma mshikaji wangu.
Naam, wapi?
Na mshikaji wangu nina kimeo nimekiseti magetoni. Basi hapa na haha tu. Sasa kitu kimoja mshikaji wangu. Na jambo moja limenileta mshikaji wangu.
Jambo gani?
Unajua geto kuna mtoto niko naye. Kuna sister du mmoja huyo sio mchezo mzee. Kama malaika. Mtoto mkali balaa.
Wapi?
Nikasema hii game ya leo tafu mzee. Nikiingia kibwegi hii mechi siwezi. Nikasema hapa cha kufanya lazima nimfuate Rasta. Lakini choniletea hapa kitu kimoja tu mshikaji wangu. Nataka cha kupaka.
Nadhani kuna mtu mmoja yani nimetoka kumalizia sasa hivi hapo. Hujapishana naye hapo?
Yaani bila vumbi game yangu haitaenda vizuri mshikaji wangu. Leo niko ovyo kinoma.
Sasa sikiliza sasa nikwambie basi. Na kitu kimoja hicho hatari. Kinaitwa mundende.
Mundende?
Ya.
Mundende ndo nini?
Ah. Utavijulia wapi bwana? Wewe ngoja kwanza nikupe. Alafu nikishakupa, ukishakunywa utaniambia utakaa hata wiki.
Emlete mzigo nicheki.
Ngoja kuletee. Utakuja kuniambia brother. Unaona?
Ah!
Hicho kitu chenyewe.
Kudadadeki. Maelekezo yake yako vipi?
Pafu tatu tu. Za maana.
Basi hamna noma. Mimi naondoka nao.
Ah, wewe usiondoke nalo. Wewe piga hapa hapa.
Haina noma.
Wewe piga hapa hapa. Alafu utaniambia.
Mzee uko makini na mizigo yako.
Ah, wewe sasa unanielewa brother.
Sitaki niondoke na mzigo.
Unanielewa. Sinaga kitu kibovu hata siku moja. Huyo akusumbui tena.
Babu.
Unasikiaje?
Mwanangu imepenya mpaka kwenye ubongo.
Wewe hadi humu utakuja kuniambia.
Kudadadeki. Kitu sijui umepata wapi mwanangu.
Yaani hiyo wiki nzima inakaa mwilini kwako na inaendelea kufanya kazi.
Sasa mimi sitakupoteza muda hapa. Lakini na imani matokeo nitakuletea.
Utaniambia sasa. Utaniambia sasa.
Ila sina posho mshikaji wangu, tuvumiliane bana.
Ya wewe unazingua. Sio hivyo nitakucheki.
Oya, nitakuletea matokeo kaka.
Baridi kaka.
Haina noma.
Sasa bwana, nafikiri mmeona huu ukumbi unaitwa G5. G5 Social Hall, watu wengi sana wanaupenda ukumbi. Na kama hata kama mjalizika nao, hata tuende kumbi mwingine, nitapeleka kumbi yoyote kwa sababu moja. Mimi kumbi zote mjini za harusi zinanijua na zinanifahamu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mimi ndio event planner. Mimi harusi nyingi sana, maharusi wengi sana wananiamini. Na mimi sio maharusi ya kawaida tu, mpaka maharusi viongozi wataka kuoa wanatafuta mimi. Wao wanakuwa wanashughulikia tu familia na masuala mengine ya michango, lakini masuala ya kuandaa sherehe huwa naandaa mimi. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Kama kumbi hii, kumbi ni nzuri sana kwa sababu kumbi hii ni nzuri mno mno mno. Hapo naingia hata mpaka 400 hadi 500. Na kama hata mjaridhika hii, tunaenda sehemu nyingine pia na pia kwenye kumbi nyingine. Kwa sababu hizi kumbi zina kawaida, mimi wananipunguzia mpaka 30% discount. Kwa mfano kumbi ni milioni 5, lakini mimi nafanya mpaka milioni 2 laki 5, mpaka milioni 2, mpaka milioni 3. Ukumbi huu mzee ana shida, yani mzee na mimi hivi, mke wake huyu mama Jina mimi ni hivi, ni maswahiba, kwa wana shida yote kwa sababu nawaletea wateja kila siku. Lakini msiwe na wasiwasi, naambia masuala ya MC. Mimi najua MC wengi sana. MC Nick Niko, MC Kwayu, MC Gichogo, Jerry, Cheni, Garabii, wote MC ambao mimi nawafahamu wao.
Kina MC Jimmy, wote ni wa kwangu. Kina DJ Mangala, kina DJ Baby, kina DJ Ndende, kina MC Warioba, kina MC Eric Mchome, wote ni watu wangu. Yaani watu nakutajia hata kama washachukua advance, wakiona tu simu yangu wanatemeka hivi, temeka hivi, advance kama kapiga. Wanarudisha advance nyingine, wanachukua sherehe yangu mimi. Ndio maruhusu wote mjini wananisikiliza mimi. Watu wa chakula wananisikiliza mimi. Tena chakula kizuri, unakula chakula au unakula chakula ambako utamani kiishe. Watu wa mapambo, unaona hivi? Haya mapambo ni harusi ya jana. Haya mapambo huyu nimemfanyia mwenyewe sherehe. Mwenyewe nimemfanyia, nimwandalia kila kitu. Kwa hiyo nyinyi, mweza shemeji, nyinyi kazeni ni moja tu, ni kufuatilia michango, kujua masuala ya familia naendaje, masuala ya sherehe niachieni mimi. Mimi ndo nitadili na MC, watu wa keki, watu wa magari, watu wa picha na kila kitu. Mimi ndo nitadili nayo. Nyinyi dilini tu masuala ya michango na familia basi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi huko. Chakula tutakula mpaka tasaza. Ukumbi wa 400 na 500. Ah, wewe watu wanaulilia wewe. Lakini pia kama itoshi, kuna masuala ya magauni. Kuna dangu moja anaitwa My Wedding Solution. Huyu anifanyia magauni kwa bei nzuri kweli kweli. Yaani utavaa shemeji utapendeza kweli kweli. Huyu ana magauni fulani hivi tausi ukivaa, mke wake mrefu, unaanzia kule mlangoni mpaka hapa. Shemeji utang'aa sana. Watu wa saluni, watu wa magari mimi nao, kila kitu nao. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi wote. Nyie shughulikieni tu masuala ya michango, wewe na mke wako mtarajiwa, shughulikieni masuala yenu ya familia, ili masuala ya sherehe huku niachieni mimi. Mimi nitafanya kila kitu. Nyinyi tukutane kanisani, kutoka kanisani nakuja ukumbini kula ubwabwa. Wala msiwe na wasiwasi. Mpaka vinywaji mimi niachieni kila kitu. Cha kufanya, kama mpo tayari shemeji, sasa hivi lazima unajua hiyo tarehe ambayo nyinyi mmechagua ni tarehe ambayo ina jam kubwa. Nyinyi mmechagua tarehe mbaya sana ujue. Ina sherehe nyingi sana hapa mjini. Mimi mwenyewe nishaziandaa sherehe karibia 6 kwenye hiyo tarehe. Sasa kumbi zinajaa sana. MC pia wanajaa sana. Tusitarifiane hapo. Cha kufanya tupunguze magepu magepu kidogo, angalau kidogo kidogo advance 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 advance, angalau kila senti tupunguza 500,000 hivi, tupunguze sababu najua itakuwa imekaa vizuri tutajipa na hiyo tarehe. 500,000 kama milioni 2 tuna 500,000 hivi itakuwa kidogo imetosha kabisa.
Sasa wewe sikiliza. Yaani fanya kama unatukutanisha na hao watu sisi ndio tuwape hizo hela.
Sasa shemeji hapo unataka kuharibu. Shemeji hapo unaharibu, unataka kufanya vitu vigumu. Leo hii wachukue MC watoe huko wapigie simu eti waje kukutana na wewe wakuu hapa advance. Siku hizi shemeji, ma MC hakutani na mteja ambako hapa advance yao kabisa. Mimi nafanya kwa heshima tu. Kunipata mimi sio kila mtu anaweza kupata kiurahisi. Hata kumbe kama utauacha useme uje mpaka kutana na mwenyewe umpe advance. Wapi na wapi? Mbona unataka kuharibu shemeji? Hii sherehe ya kwako bwana, usiharibu shemeji yangu. Nipe tu advance kwani shilingi ngapi bwana, nyinyi mna njaa.
Naona kama unakuwa na mzigo mkubwa. Wewe huoni? Kila kitu unafanya wewe. Watu kutanisha na hao watu bwana.
Sasa ni hivi. Babe, naomba tusifanye mambo kuwa makubwa sana na magumu. Wanasema sherehe ni watu, si ndio? Eh? Na watu wenyewe ndio hawa kama unavyowaona. Okay, unasema kumbe shilingi ngapi?
Ukumbi ni milioni 5, lakini si mimi atanifanyia milioni 2,500,000 tu. Nusu yake. Kwa hiyo wala hakuna shida yoyote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hivyo tukipunguza advance 500,000 kuna ukumbi pia it's okay.
Sasa fanya jambo moja. Mimi nitakutumia advance ya milioni 3.
Brother, unaipenda sana harusi yako brother. Unaipenda sana sherehe yako brother. Sijaikutana. Haina shida bro.
Mimi nafanya hivi kwa sababu ya kipenzi changu hapa. Sawa, nataka sababu wanasema harusi sawa ni ya mwanaume, lakini anaifanya kwa ajili ya mwanamke anayempenda.
Kabisa kabisa.
Na mimi huyu ndiye ninayempenda.
Ndio.
Nataka ule huo usiku wetu wa kipekee. Sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa mimi nitakutumia advance ya milioni 3. Wewe shughulikia na mambo yote ambayo unaona kwamba yanaweza yakafanya siku yetu ikawa nzuri, sawa eh?
Sawa sawa.
Ile nguo yako vipi?
Sitaki, nataka nyingine.
Hiyo nitashughulikia mimi. Gauni lake la harusi nitashughulikia mimi pia, wala usio na wasiwasi. Sio kama na dangu ile Wedding Solution, nguo anauza milioni 5 lakini anauza mpaka milioni mpaka 800,000. Ana tabu. Anaitwa Ana Lema huyo.
Sasa nakutumia kwenye akaunti ya benki au
Benki ya nini bwana harusi? Masuala ya benki acha na usienda kutoa tu hapo. Mimi cha kufanya hapa nitumie tu kwenye mtandao tu kawaida kwenye simu, kwa sababu natoa na wapeleka peleka hapo. Wala usiwe na wasiwasi, ndio? Shemeji, harusi yako bwana, usiharibu shemeji. Hii harusi yako. Unajua afanya kwa ajili yake, anafanya kwa ajili yako. Wewe siku utasherehekea nge.
hivi? Namba yako ni ile ile?
Namba yangu ile ile 0692 55 88 70.
Sawa. Okay. Jina?
Jina Vasco da Gama wa da Gama. Bwana, basi sawa, basi hapa nafikiri hapa imekaa vizuri. Sasa hapa ndo kazi uhakika. Huu tayari ukumbi wa kwenu, kila kitu baadaye nitaletea mkataba.
Sasa mimi namba yako ninayo. Naomba tu usiniangushe.
Kaka tunakutana kwenye vikao, kutaka nije kwenye vikao mimi nakuja tu, sio na wasiwasi.
Usisahau swala la nguo ya shemeji yako.
Nguo ya shemeji naifanya mimi, imeisha hilo. Kila kitu ukitaka. Yaani hata kusema ukitaka sikio shemeji asipande gani nimweke mgongoni. Mimi niko tayari. Mimi sina kutumikia kaka, sina mteja wangu bwana. Hilo limeisha hilo, hilo limeisha.
Una amani? Umefurahi? Kwa mimi naomba sina kutegemea sana ndugu yangu.
Usipate shida kaka. Yaani hapo niamini kabisa kwenu na amani kabisa katika amani kubwa, kwenu na amani, msiwe na wasiwasi bwana. Hii jambo la kwenu, ukumbi tayari wa kwenu. Hiyo sherehe imeisha. MC Nikiniko baadaye nitampigia simu, nitamtumia advance yake, kila kitu kimeenda vizuri na kwenye account nitamuita, atakuja. Au sio bwana? Mambo yamekaa vizuri na champagne nitaleta mimi kama offer. Shukrani sana. Ila wanawake.